Wiper.
Komboa Kenya.
Kwanza nashukuru sana kwa kuwa hapa kwa interview. Mimi ni mzaliwa hapa Mumbuni North. Mimi nilianza kupiga kura 1998, 89, 98. Mimi nilianza kupiga kura 1979 nikiwa hapa Mumbuni na mimi ni mzaliwa hapa. Ile kitu naweza sema ni kura zetu zote tulimaliza kupika na tukasema kura zetu ni za Kisoi. Tunangojea siku ya kwenda kuweka kwa sanduku. Aende hata kiti tumempelekea nyumbani, abebe kiti yake aende naye bunge. Kwa hivyo hatuna saa ya kuharibu. Ile kitu ule mtu mwingine anaweza kusema juu yake ni Mutuse. Kwao ni Makueni. Alikuja hapa akaiba pesa zetu, akaenda kuitisha kiti na akapata, atosheke na hiyo. Na asirudi kukuja huku kwetu. Sisi hatuendangi Makueni. Hii ni kiti hapa Mumbuni North. Angojee kama ni kula zingine zile za national, angojee hizo. By hii atoke Machakos mara moja na aende kwao. Na sio tafadhali. Na kama ako na kitambulisho inaitana Mutituni, inaitana Kasinga, akuje aseme kitambulisho yake ni ya Makueni. Na watu wake ni wa Makueni. Alikuja akachukua mali yetu akapeleka kwao. Akaenda akafungua mashule, akafungua vitu vingine mpaka akajenga mahoteli yanauzia watu mitomo na nini. Mitomo ya ng'ombe na mikuu huko kwake. Hata sijui ni nini anafanyanga. Kwa hivyo hiyo ile pesa ametupola na alipewa pesa ingine akaenda akasukuma Gachagua nje. Kwa hivyo hiyo yote tunajua na tunajua vile alifanya. Kwa hivyo sisi asikuja kutusumbua yeye na Mutua. Mutua tamu yake ilikwisha na tulimpatia kula zake na akamaliza vizuri na aende. Kwa hivyo hakuna haja arudi hapa nyuma. Hakuna mtu anatokanga juu kutoka juu. Mtu akianza kuteremka anateremka kama mawe. Kwa hivyo chunga asianguke mara moja, hata sura yake ikosekane hapa Machakos. Anaweza kupotea kwa map. Maana saa hii akipotea hiyo kiti anakalia hiyo CS. Akitoka hapo, hiyo waziri akitoka, ajua hakuna kitu kingine atapata. Na hakuna mwingine na Kalonzo akichukua kiti, tutapembeleza Kalonzo tumwambie angalia huyu sungura mjanja. Na anajiita actor. Na anasema actor hakufi. Lakini actor saa nyingine kuna kitu kingine ya Mungu anaweza potezwa na Mungu mpaka akute hakuna kitu yoyote anaweza pata. Kwa hivyo ni shukrani, mtu aende nyumbani na Mutuse arudi kwao. Atuache huku na Wavinya na Munyaka. Tunaona mbazi huku zinatembea huku Sayero ni za Munyaka. Tunaona mashule, mtoto akitoka nyumbani hawezi akamaliza dakika 10 kama hajafika kwa shule secondary. Hiyo ni maendeleo. Tukiuliza kale vile kitu wamefanya ni unga na 200, hakuna kitu kingine. Na hiyo pesa akitupatia hata hakuna kitu kingine inafanya. Hata sijui kama ni ya madini ama ni ya nini. Hata ifiki nyumbani. Hata saa hii ukienda pale wako saa hii utakuta watu wanapiga foleni na ni watu wa kutoka mitaponi wanakuja kuchukua pesa huko. Na ni pesa zetu za maendeleo yetu. Kwa hivyo afadhali awache kutupatia pesa na atupatie lami. Kwanza kuna lami moja iko, kuna barabara inatoka Ivumbuni inaenda kutokea Kenya Israel. Kukinyesha kitoko hiyo njia ipitiki na yeye haoni. Kuna ingine inatoka pale Mumbuni inapita Mung'ara inaenda kutokea huko nini? Huko Ikungu Kiangine inakuja kutokea hapa Katete. Hiyo haioni. Na kuna watu wanakaa huko. Na kukinyesha kitoko hao watu hawafiki nyumbani. Mtu akikufa huko anabebwa na kitanda mpaka anaenda kupikishwa kwa lami. Na hiyo haoni. Kwa hivyo tunamuomba kama kuna kitu anaweza fanya, sio saa hii. Alichelewa. Hiyo ni wakati wake amechelewa. Maana hakuna kitu anaweza fanya na miaka 2. Akiuliza ni lami gani aliweka, hakuna. Lami ni ile nani aliwacha kama imewekwa kwa nini kwa program. Ile Munyaka aliwacha aliweka kwa program. Kama ni mashule hakuna shule amejenga. Sasa hii ndio anakuja kutuambia nitajenga hii, nitajenga hii, nitajenga hii, nitatoa hii pesa, nitawapatia hii. Sasa akitupatia saa hii na wakati wake umeisha, itafanya nini?
Lakini akileta tu tutachukua, hatutakataa kuchukua, na hatuwezi tukapiga umbwa ikiwa imeuma mafupa, inaweza toroka naye. Kwa hivyo tunampika kama tunaangalia na shika nini yetu ndio tuchukue. Kwa hivyo ni asante sana,